Lakini jambo la pili, lengo la kufika hapa Ubungo ni kuangalia maandalizi ya mapambano na hatua za mapambano na changamoto zinazojitokeza kwenye mapambano dhidi ya coronavirus. Nimekutana na meneja wa Ubungo na timu yake nzima wakiwemo na watu wa afya, na nimepata taarifa hatua zilizochukuliwa katika stendi yetu ya Ubungo. Hii inafuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yanayopokea wageni utaratibu maalum unafanyika ili kuhakikisha kwamba wageni na wenyeji wote tunakuwa salama. Tumeanzia bandarini kuangalia kati ya wageni wanaoingia kutoka Unguja, Pemba kuja Dar es Salaam, na tukitoka hapa Ubungo tutaelekea uwanja wa ndege kuangalia wageni wanaotoka nchi mbalimbali na ndani ya mikoa mbalimbali kuingia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Maelekezo ya serikali yako wazi. Moja, tunayo makundi ya wananchi wa Tanzania wenzetu, lakini pia wageni wanaotoka nje ya Tanzania. Maelekezo ni kwamba kwenye maeneo yote ya wageni kuingia, moja, wageni wanaotoka kwenye mikoa yetu wanapoingia kwenye shughuli na kwenye miji, tunao utaratibu wa kupimana. Lakini cha pili, kuhakikisha kwamba tunafuata masharti ya kunawa na kujilinda na madhara makubwa yanayoweza kutokana na virus corona. Kwenye upande wa airport nitasema nikifika, lakini moja kubwa ambalo mlifahamu, tunao wageni wanaotoka kwenye nchi zenye changamoto kubwa ya virus corona. Hao maelekezo ni kujitenga ndani ya siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Lakini la pili, katika kundi hilo wako ambao tayari wanaonekana wana dalili, tunawaita suspect. Hao wanapopimwa wakibainika, wanachukuliwa na serikali na kuendelea kushughulikiwa kwa maana ya kupatiwa matibabu chini ya usimamizi wa madaktari wetu. Lakini la tatu, wale ambao wanatoka kwenye nchi ambazo hazijaathirika sana, wakiingia kwetu nao pia wanapata nafasi ya kupimwa, na upimaji mkubwa tunaoangalia kwenye hali ya joto. Wakiwa wako salama, wanapewa masharti pia ya kujitenga. Kwa nini wajitenga siku 14? Ni kuangalia dalili kama zinaweza kujitokeza, kwani virusi hawa wanakaa ndani ya siku 14. Lazima wao wameonyesha ugonjwa aidha wa kikohozi, mafua au kichwa kuuma kwa sana na joto lake kupanda kwa kasi kubwa. Kwa haya mambo ni muhimu nieleze katika maeneo mawili makubwa. Hapa Ubungo kwa siku kuna mabasi 300 mpaka 350 na abiria wanaokadiriwa kufika 20,000 kwa kila siku hutumia stendi ya Ubungo. Na kati ya hao tunazo nchi sio chini ya 5 ikiwemo DRC Congo, mabasi yanaanzia hapa Ubungo, Zimbabwe yanaanzia hapa Ubungo, Kenya, Kampala na baadhi ya nchi zingine. Kwa hiyo kwa nchi hizi nazo zimeweka utaratibu wa kupambana na corona, na sisi hatuna budi kama mkoa, kama nchi kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri zaidi ya kuipiga vita takatifu na corona. Ni vyema mkafahamu wageni hawa wanapoingia kwenye nchi yetu nao pia lazima wapimwe, wanaotoka katika mataifa. Nimetaja nchi mojawapo Zimbabwe, tumempoteza moja ya kijana mahiri na mtangazaji mkubwa anaitwa Dholo Makamba katika nchi ya Zimbabwe. Ni kijana mwenye umri wa miaka 30, kapata virus wa corona Siku ya Jumamosi. Leo tunapoongea siku ya Jumanne, kijana huyo amefariki.